Kuwa history.
Huku mafuriko yakizidi kuwahangaisha wakazi wa Budalangi, mbunge wa eneo hilo Raphael Wanjala ametoa wito kwa serikali na mashirika yasiyo ya serikali kutoa msaada wa chakula, matibabu na mahema kwa familia zilizoathirika. Kulingana na Wanjala, kuna haja ya serikali kuondoa mchanga ziwa Victoria na mto Nzoia ili kupunguza kiwango cha maji yanayozidi kuwaathiri wakazi. Aidha, ameitaka Wizara ya Ardhi kumalizia shughuli ya kuwafaidi wakazi ili kuwezesha mradi wa Lower Nzoia unaonuia kuweka matuta ya kudumu kukamilika.
Suluhisho ya kupunguza ni kufungua midomo ya mito, wafanye dredging na maji iingie kwa lake na ikuje na speed. Tena hizi mito zimeenda kombo sana, meandering. Watoe meanders, wa train river ikuwe straight so that maji ikuje na force ya kuingia Lake Victoria. Nataka kuambia watu ya lands ya kwamba sasa sisi hatutangoja eti mafuriko maji ile imekaa itoke ndio tufanye hizi dikes. Mimi nitawaambia ya kwamba mahali iko maji, hiyo shamba hatujui mwenyewe ni swamp. Sasa fanyeni mfunge dam, tumalizane na hii biashara.
Kaunti ya Kakamega ndiyo kaunti ya pekee eneo la Magharibi na ya pili nchini kunufaika na mradi wa